We are back because of grace of God this morning. Leo tunaongelea about single mothers. Uzuri ya kuwa kwa single mother na ubaya ya kuwa kwa single mother. Na sisemi single mother ambaye aliolewa mume wake akakufa, la hasha. Naongea single mother alipata mtoto hajaiolewa mpaka leo hii. Uzuri ya kuwa kwa single mother na ubaya ya kuwa single mother ambao hajaiolewa kutoka wakati alipata mtoto. Na tutaanza na ubaya. Ubaya wa kuwa kwa single mother mara mingi, kama single mother amelea mtoto wake kwa njia ambayo ni ya usherati, anafanya ukahaba, anapea mtoto chakula, ule mtoto anajua pesa yote nalipia wa school fees, mamangu huwa anaenda na wanaume ndio nipate ile pesa niweze kwenda shule nayo. Hiyo ndio ubaya kubwa utapata kwa single mother ukioa msichana kama huyo. Hiyo ni moja. Ya pili, ubaya ni huu, unakuta labda ule single mother analete wanaume kwa nyumba, wanaume difference. Unakuta ule msichana amekuta akiona haya maneno akikua. Ingine ya tatu, unakuta wakati umeoa kwa single mother, ule msichana hajaiona baba yake akimwambia mama fanya hivi, hivi ni mbaya, ama kuwa na ile paleto, ile uzazi ambao ni wa kiume kulea ule mtoto. Unakuta ule mtoto amelewa na mama peke yake, kwa hivyo hajui pati ya mwanaume katika maisha yake. Hiyo ndio ubaya mwingine utapata kwa hiyo single mother. Ingine unakuta labda ule msichana mara mingi huwa anaenda nje na mama yake hawezi muuliza, anamwambia enda utafuta wanaume wakupee pesa ukuje utuletee hapa. Hata anaweza achelewe na hata ulizwe kule alikuwa. Hiyo ndio single ya shida ya kuoa kwa single mother. Tutaenda uzuri ya kuoa kwa single mother ingine. Uzuri ya kuoa kwa single mother ni wewe ambao mama ambaye ameogopa Mungu, ambaye alilea mtoto wake akimuonesha wanaume ni wazuri, lakini mimi Mungu hajanijalia, nikipata nitaolewa. Ule mtoto anakuwa na roho ya kujua wanaume si wabaya. Na ule mama akakuwa ni wa kufanya kazi yake, afanye usherati ndio apate pesa, na akakuwa ni wa kufanya bidii katika kazi yake, anaenda biashara zake na anakuja analete fedha na anaambia mtoto wangu nimefanya hii kazi na hii ndio tukapata hii. Huyo msichana ukimuoa hata hakuwagi na shida. Ingine unakuta ule msichana anaweza kuwa hard working sana juu amezoea mama yake akifanya kazi na kuwalea akiwa peke yake na kuwaonyesha kwamba ni vizuri mtu afanye kazi. Hiyo ndio uzuri ya kuwa kwa single mother ambaye anaogopa Mungu na ambaye atafunza mtoto wake wanaume si wabaya, hata kama hakuolewa anangojea Mungu ampe wake. Na I think umelearn kitu, kuna uzuri na ubaya kuwa single mother. Kwa hivyo single mother sisemi ni wabaya, lakini ina determine vile alilea mtoto wake. Ukiona mtoto wake amelea na njia ile ya ukahaba na kumwambia anaenda na wanaume huko nje na analeta pesa, please brother, usioe familia kama hiyo, because utajiletea mashida ambayo ndio unakuta hii generation tuko nayo, wanaume wengi wanajiua. Juu unapenda mtu ambaye amelelewa na ukahaba, naye alikuwa anafanya ukahaba kabla hujamuoa. Unakuta ule msichana ameharibika na mwisho anaenda mwanamume mwingine anakuacha pale, na mwisho ukiwa mwanaume unajinyonga. Tujihadhari na ndoa kama hizo. I think you umelearn kitu leo. Mungu akubariki na akutende mema. Thank you for watching. Continue subscribing. Thank you.